Hautaenda, hautawahi endelea.
It begins with one person, two people, three people, four people.
Inaanza na mtu mmoja, watu wawili, watatu, wanne, itadumu.
It will last. Love people.
Penda watu, penda watu wengine,
Love other people. Love them as you love yourself.
penda vile unavyojipenda.
And the Lord commands you to be of love.
Bwana anakuamrisha uwe wa upendo.
Si unajua nawajua. Wanafunzi wanaweza kaa kwa darasa na wapendani. Si ndio? So usiende na hiyo attitude pale nje.
Siende na hiyo nia pale nje.
Utafukuza washirika. Hallelujah.
Amen.
Number 6.
Ya sita,
Take time to recharge.
chukua wakati kujijaza upya.
You must take time to recharge.
Uchukue wakati wa kujijaza tena.
Ole Kiyiapi, who was the former PS of education, said education is what remains after you are out of class.
Ole Kiyiapi alisema ya kwamba mafunzo ni yale yamebaki ukiwa masomo, ama mafunzo ni ile imebaki ukiwa nje ya darasa.
Masomo ni kile yenye inabaki baada ya kutoka
Baada ya kutoka nje ya darasa
nje ya darasa. So take time. Don't go and throw books away. Usibehave kama form 4 mwenye amemaliza form 4. Ati unachoma kitabu. Unachoma notes. Unawashia jiko. Unasema hizi notes ya Kaimosi, they are useless.
ziko bure.
I use most notes of Kaimosi to preach.
Natumia hizi notes za Kaimosi nyingi kuhubiri.
The ones I was using to teach.
Yale nilikuwa natumia kuwafundisha, hizo ni injili, ni mahubiri.
So those are sermons. Yes, they are sermons. You can begin Bible study using those notes.
Unaweza anza mafunzo ya kibibilia na hizo notes.
And as you continue teaching those notes,
Unapoendelea kufunza na hizo notes, unajinoa taaluma yako.
you are sharpening your skills. You become, wengine wanamaliza shule alafu anaenda anajiita huko yeye ni pastor, yeye ni pastor na hasomi hata Biblia. Hata hawezi quote hata mstari moja. Sunday school, mtoto wa Sunday school anamshinda. Hapana, enda soma. Tengeneza wakati wa kustudy.
Take time to study.
Usiwe ati wewe ndio wa kwanza kwa hiyo kanisa kusumbua mhubiri.
Don't be the first one to destabilize the pastor.
Ati wewe ndio unasumbua mhubiri.
That you are the one disturbing the pastor.
Unataka kugawanya kanisa, uende nayo wapi?
You want to subdivide the church for you to go with it where?
Na unajua wahubiri wanadanganyana.
Many preachers cheat themselves.
Ukienda kwa kanisa unasema I can do better than him.
Naweza fanya bora zaidi kumshinda.
Na unapasua kanisa unaenda. Kuna mwanafunzi mwingine aligraduate hapa akapasua kanisa yangu akaenda. Walipofika huko nje kila mtu akaenda yake. Kila mtu akaenda yake. Sikia, take time, learn, study.
Chukua wakati, jifunze, soma.
Though outwardly we are wasting away, yet inwardly we are being renewed day by day by day.
Ingawa hapa nje kimwili ni kama tunapoteza, lakini ndani yetu tunajengwa siku baada ya siku.
That's the motivation of Paul.
Hiyo ni uchochezi wa Mungu.
Hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja.
My question is, what do you do or what will you do to renew yourself?
Swali langu ni kwamba unafanya nini ama utafanya nini ujijenge tena upya?
Yeah, you need to know what renews you.
Unapaswa kujua ni nini hiyo inakuchochea tena upya.
How you want to stay fresh.
Unataka ubakie ukiwa safi.
Unajua niligundua nilipoacha kufundisha hapa, nikagundua, oh, kumbe vitu inapotea kwa akili. Nikasema kwa nini? Kwa sababu you cannot be an inlet without an outlet.
Hawezi kuwa chombo cha kuingiza bila kutoa.
Si ndio?
Yes.
Yeah, lazima upate mahali pa kutoa. That's what sharpens you.
Hiyo ndio yote inakuchochea.
So what you have learned, go and practice.
Yale umejifunza, enda ishirikishe.
Somesha. Funza what you will be sharper than anybody else.
Utakuwa umenolewa zaidi.
Are we together?
Tuko pamoja.
And I know the things that can renew you also.
Na ninajua pia mambo ambayo yanaweza kukujaza tena upya kupitia njia ya maombi.
You can be renewed through prayer. In college you are on a schedule.
Unajua hapa katika chuo uko katika ratiba fulani.
You are on a program. You go out there unaanza kusema kwanza leo ukisha graduate umefika nyumbani unalala 4 4 4 mpaka saa 4. Ati nimegraduate. Hamjui nimegraduate. Hamuelewi nimegraduate. Nimesoma sana. Kijana yangu aliniambia alipomaliza university ananiambia ati unajua nimeteseka sana. Wacha nilale. We hujateseka. Ndio sasa unaanza kuteseka. Lastly, you must keep your eyes on the goal.
Ya mwisho, lazima uelekeze macho yako kwenye lango.
Paul's last Secret.
Paulo alijifunza siri.
Last secret
Siri ya mwisho ya Paulo
deals with how to handle problems.
inakumbana na jinsi ya kushiriki shida.
Verse 17 and 18, he says,
Mstari wa 17 na 18 anasema
for our light and momentary troubles are achieving for us an eternal glory that outweighs, far outweighs.
maisha yetu na nuru yetu inatulinganishia yale ambayo tunaangalia mbele zaidi yanayotungojea.
Unasoma Biblia kweli? Wewe ni graduate wa Kaimosi Bible College. Soma Biblia.
Mstari wa 18
Okay. For our light and momentary troubles are achieving for us an eternal glory that far outweighs them all.
kwamba nuru yetu inatuzidishia yale yaliyo mbele zaidi ambayo yanapita hata na kiwango.
So we fix our eyes not on what is seen,
Basi tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana.
but what is unseen. For what is seen is temporary, but what is unseen is eternal.
Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele.
You cannot develop persistence
Hawezi kuza hali ya kuvumilia kwa maisha yako bila shida.
in your life without problems. So there is no such thing as persistence without problems.
Hakuna kitu kama kusema unavumilia bila shida.
If you don't have problems, you don't need persistence.
Kama hauna shida, hauhitaji kuvumilia.
The way you develop persistence is in problems.
Wanapokuza hali ya kuvumilia, iko shida.
And that's what James says in James chapter number 1, verse number 12.
Hiyo ndio Yakobo anasema kwa kitabu cha Yakobo 1:12.
He says, problems produces persistence.
Shida inaleta hali ya kuvumilia.
That's what Paul says in Romans chapter number 5, verse number 3 and 8.
Hiyo ndio Paulo anasema kwa kitabu cha Warumi 5:1-8.
He says, problems produces persistence.
Shida inaleta njia ya kuvumilia.
Problems are inevitable.
Shida haziwezi zikaondoleka, ni sehemu ya maisha.
They are part of life. And Jesus said, in the world, you will have tribulation.
Na Yesu akasema, ulimwenguni mtakuwa na shida.
That's my parting shot.
Hiyo ni sehemu yangu.
You are now crucified.